Okay, Shetta, uko vizuri?
Mambo vipi?
Poa.
Endeleaje?
Mia mwingi sana. Tuzungumze pengine kuelekea tarehe 27 na tarehe 28 ya mwezi huu wa pili, kwenye usiku wa masumbwi ambapo tunakwenda kushuhudia takriban mapambano 21 kama sijakosea, ambapo kama msemaji ama tuseme kama ambassador wa Bongo Boxing, kipi cha kuzungumza pengine kuelekea katika siku hiyo muhimu?
Mafia Boxing ni game changers. Lazima kwanza ujue kwamba hii ni game changers. Kampuni ambayo imeletwa kuichange game kutoka katika hali ya kiuniuni inayoonekana au ilikuwa ikionekana, lakini kuwa ni platform ambayo ina create opportunities za ajira kwa vijana. Vijana wote unaoona hapa maisha yao yashabadilika kuwepo katika Mafia au kempu ya Mafia au kampuni ya Mafia Boxing. Ukiwa signed hapa ni kwamba maisha yako yamebadilika. Kwa ni one of the biggest company ambayo ina promote mchezo wa ngumi. Kwa hiyo kuelekea tarehe 27 na 28, hii ni Knockout ya Mama season 3. Watu nadhani wanajua ni burudani, lakini kupeperusha bendera kwa sababu tuna mataifa kadhaa yametoka nje kuja kupambana na Watanzania, vijana wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo tuwatokee kwa wingi kuwapa support wa Tanzania, uzalendo mbele. Lakini cha tatu na muhimu sana, niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais ambaye ni bondia namba 1 wa Tanzania, mwana michezo namba 1 Tanzania, kuhakikisha kwamba kwa kile ambacho amekifanya katika Knockout ya Mama, kutoa support, hari, hamasa ambayo inawapa vijana hawa kuhakikisha kwamba unajua raia namba 1, mwanamichezo namba 1, bondia namba 1 anapokusupport kuona kwamba hapa mama ananitazama, hawezi kukuangusha. Kwa hiyo ile tu ni hamasa, lakini kufanya kutengeneza sera nzuri na mazingira mazuri ya vijana hawa kuwa ni sehemu ya ajira yao. Umeelewa bwana? Vijana wametoka katika hali ya uhuni, ukiwa unapambana, ukiwa unapigana, unaona kabisa upo kazini. Kwa hiyo ni kazi kama kazi zingine na zinaheshimiwa. Kwa hiyo nimshukuru sana na niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba vijana wengi wa Kitanzania katika nyanja tofauti tofauti, especially katika mchezo huu wa ngumi, wanakuwa supported na hii Mafia Boxing. Tumekuja kuileta hii platform. Tutaendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaopenda ngumi wanapata platform na hii platform inaendelea kuwawezesha watu wengi sana. Yeah.
Ni season 3 ya ngumi ya mama, pengine tofauti wa msimu uko vipi?
Msimu huu kwanza mapambano mengi ya kitaifa yamekuwa yapo, lakini umeona tuna kijana wake Matumla yuko hapa.
Amiri Matumla.
Amiri anaenda kupambana pambano lake la kwanza la kimataifa. So I'm so excited kumuona pia anapambanaje kimataifa na vitu kama hivyo. Lakini mabondia wengi akina Said Chino na wengine wengi ambao wako hapa kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya utaratibu ule ule. Knockout knockout kweli. Said Chino amesema hii hatopigana, atabonda. Kwa nataka kuona mtu anabondwa hapa na vitu kama hivyo. Lakini pia kuhakikisha tu kwamba burudani tofauti tofauti zinafanyika. Hilo ndo watu wanatakiwa wajue kama kuna burudani tofauti tofauti na watu mashuhuri wengi watakuwepo hapa. Kwa hiyo njoo wewe hata na familia yako kuhakikisha una enjoy. Kiingilio ni 10,000, 20,000 na 50,000. Kwa hiyo bei za kawaida kabisa. Hii Mafia Boxing hatujaja hapa kwa sababu bwana biashara hii sisi tumekuja kuleta platform ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, Watanzania wana enjoy na tunaendelea kukuza mchezo huu wa ngumi hapa nchini kwetu Tanzania.
Okay, Shetta, miaka kadhaa nyuma issue ya bondia ilikuwa kama haipewi kipaumbele sana, tofauti na michezo mingine kama mpira, ambapo tuliona pia rais alivyoingia madarakani alijaribu kuweka pale goli la mama na imekuwa ikiwa motivate sana mpaka wachezaji.
Kabisa.
Sasa tunataka tufahamu Mama Samia mpaka sasa hivi ameamua pia kuingia pia mpaka kwenye issue za boxing. Una kitu gani cha kuzungumza kwenye serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan?
Umezungumza michezo kama mpira, goli la mama, umeelewa, knockout ya mama, ngumi sasa hivi ipo knockout ya mama. Juzi tumeona comment cheka na Samia, umeelewa bwana. Na nafikiri sio msemaji wa serikali mimi, lakini nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kwamba sisi katika sanaa, katika michezo na sekta mbalimbali Ile neno kwamba anaupiga mwingi, watu walikuwa wanachukulia kama joke, ni anaupiga mwingi. Umeelewa? Na kwa sababu tunaenda Oktoba kwenye uchaguzi, nimevaa t-shirt hapa imesema tunasimama, tunamjua. Tunamjua. Ili unaweza kusielewe tunamjua nini. Umeelewa? Tunamjua Samia kwa kazi zake anazozifanya, hizo ulizozitaja hizo. Na 25 Oktoba tutaenda kumpigia kura kwa 100% kwa sababu tunamjua.
Hii ni campaign ama hii tunamjua?
Sisi tumeamua kusema tunamjua. Tutaenda kumpigia kura za kishindo kwa sababu tunamjua. Tunamjua kwa nini? Tunamjua kwa mambo aliyoyafanya. Hatumjui kwa sura tu. Tunamjua kwa mambo aliyoyafanya. Daktari Samia amejenga mambo mengi makubwa hapa nchini kwetu Tanzania ya kimaendeleo. Leo utazungumzia umeme nchi nzima. Leo utazungumzia maji nchi nzima yanapatikana. Leo utazungumzia elimu, utazungumzia mambo ya afya. Umeelewa? Utakuja kwenye michezo, tunatamba tu. Umeelewa bwana? Sijui unanielewa. Wanafunzi vyuoni, mikopo imepanda kwa asilimia kubwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tunaposema tunakwenda na mama, hatusemi tu kwa ushabiki shabiki tunatokea, no, tunamjua. Tunamjua Samia, na niseme tu tutaenda kumpa kura kwa 100% kwa sababu ya mambo anayofanya, ndio tunamjua.
Okay. Pia pengine kuna shabiki ambaye anakufuatilia sana Shetta na mashabiki zako wa zamani pia hata kwenye game ya muziki. Wanataka kufahamu kwa sababu walikutegemea kukuona asilimia kubwa labda kwenye issue za burudani ya muziki na nini, lakini wanashangaa kukuona pia Shetta ni brand ambassador au anahamasisha pia kwenye masuala ya ngumi.
Michezo ni michezo. Sisi kazi yetu ukisoma sanaa ni kazi ya kuburudisha, kuelimisha. Umeelewa? Na hapa tupo katika burudani, lakini tuna ajira.
Yeah.
Umeelewa bwana? Tuna ajira, lakini tumesikia pia kwenye taasisi yangu ya Sawa tuna kitu kinaitwa Women Empowerment Program. Tumesema michezo ya iliyopita wanawake walishiriki, lakini michezo inayofuata wanawake watashiriki. Tunawajengea uwezo hawa wakina mama katika mchezo huu wa ngumi. Kwa hiyo nikisema nipo kwenye mziki, nipo kwenye mziki kwa miaka 15, lakini Sawa taasisi yetu ipo kwenye jamii straight. Tunasaidia kwenye jamii. Umeelewa bwana? Na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo usinishangae pia ukanikuta kwenye mpira, kwa sababu mimi taasisi yetu tunashughulika na mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye mziki tupo, na this time around sometime unakuaga nyimbo moja unakaa kidogo na nini, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tuna focus na tufanye consistency katika mambo ambayo tuna hakika ambayo tunafanya. Sawa initiative iko miaka 5 sasa. Kwa hiyo ishasimama. Sasa hivi na muda mzuri. Implementation hata kama mimi sipo, taasisi inajiendesha. Na muda mzuri wa kufocus sasa kwenye mziki.
Okay.
Umeelewa?
So kuna 2025 pengine tukaachia hata ngoma.
Noma sana. Noma sana. Kwa mwaka wa uchaguzi, ngoja kwanza tumuimbie mama kwanza.
Oh, tukiwacha kwa sababu nakumbuka last time kama sijakosea ngoma yako ya mwisho video ni check ilikuwa na Mario kama sijakosea. Tuna Bozemba.
Bozemba.
Tuna mpango pia wa kuendelea pia kuachia machupa labda next time labda 2026.
25 tunaanza na bi mkubwa, tumsupport kwanza kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya. Ndio maana tunamjua.
Yeah.
Pengine Shetta, tukirejea kwenye knockout ya mama, pengine inachagiza kitu gani kwenye upande wa ngumi?
Game changes. Mafia boxing knockout ya mama ni game changes. Ndio maana unaona watu wanapata ajira. Watu wanapata burudani wa Tanzania, lakini nchi yetu kutangazwa. Hivyo vitu vitatu ni very important. Watu wavijue kwamba ukiwa katika knockout ya mama, kwanza umewasupport vijana kwenye ajira yao. Lakini wewe kama binadamu lazima uwe na muda wa kurefresh. Mawazo mengi, watu wana stress za hapa na pale, mapenzi, sijui nini, mambo mengi. Uje hapa urefresh kidogo. Binadamu anahitaji kurefresh. Lakini wewe kama Mtanzania lazima uwe mzalendo. Mataifa mengine yanakuja kupigana na Watanzania, lazima tupeperushe bendera. Akishinda Chino hapa, akishinda Amiri, imeshinda Tanzania. Kwa hiyo lazima tuwe wazalendo katika haya mambo kuyaweka vizuri kidogo.
Tumalize Shetta, cha kuzungumza pengine na wapenzi wa ngumi ambao wanatamani kufika katika siku hiyo.
Watanzania wamewekewa platform hii. Kwanza tunasema kwanza ni ya kizalendo.
Bei kubwa ya kuja kuona pambano, yani VIP, yani 50,000. Ndio unakaa kwenye makochi meupe na nini, una enjoy na vitu kama hivyo. Lakini inayofuata ni 20,000. Lakini 10,000 ipo regular. Una enjoy vizuri. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni jambo ambalo hakuna mtu ambaye anaweza kushindwa kuja kuparticipate, kuja kuenjoy na kusupport wabondia wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo ni pongeze sana Mafia Boxing Management, na sisi kama mabalozi tutaisemea vizuri kuhakikisha kwamba watu wanajua. Sometimes it's not about selling, it's about awareness. People, they have to be aware na nini tunachokifanya. Kwa hiyo watu waje tarehe 28 kuanzia saa 11, mapambano back to back, enjoyment, vyakula vitakuwepo hapa, umeelewa, vinywaji vitakuwepo hapa, umeelewa, tuna watu maarufu, viongozi watakuwepo hapa. So let's get together, let's enjoy. Yeah.
Tukushukuru sana.
Shukran sana.
Asante sana.